Kwenye mitandao, ukifungua kwenye mitandao utalikuta vibe zaidi ya hili. Iboya msiudondosha msalaba mtakatifu. Na hivyo ndivyo ambavyo msalaba unaelekea katika majengo haya ya kanisa la Mtakatifu Yohana pale Iboya. Lakini Rujina Makeula sijamuona. Rujina Makeula, tutamsifu.
Huyu mtoto mmemwacha peke yake.
Ndio. Kwa mbali tunawaona langoni kule. Baba ndio wimbo aliotuachia baba yetu Aloisi Msigwa marehemu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante sana. Na baadhi ya uje kushuhudia kabisa mambo yanayoendelea hapa. Namuona kwa mbali akiwa ana furaha. Na asante sana kina mama. Asante sana kina mama. Watu hawa wana furaha, wana shauku kubwa.
Tuombe. Ee Mungu uliyeleta kwa wanadamu dawa ya wokovu na zawadi ya uzima wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeteswa na kufa msalabani ili kuwakomboa wanadamu, uwape wote waliozaliwa upya katika Kristo hamu na nguvu ya kufanya yale unayoamuru, ili watu walioitwa katika ufalme wako wawe thabiti katika imani, wawe na furaha katika tumaini na kutenda katika upendo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
5 aya ya 5 mpaka aya ya 11. Ndugu, tumaini halituaibishi kwa sababu upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi. Kwa maana tulipokuwa tungali dhaifu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa maana ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwadilifu, ingawa labda mtu anaweza kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema. Lakini Mungu aonyesha upendo wake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo, kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, tutaokolewa zaidi naye kutoka katika ghadhabu ya Mungu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa kifo cha mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Zaidi ya hayo, sisi pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepata upatanisho. Neno la Bwana.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu, na kwa mafuta yangu matakatifu nikampaka. Mkono wangu utakuwa pamoja naye siku zote, na mkono wangu utamfanya kuwa hodari. Kiitikio.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Rehema zangu na uaminifu wangu zitakuwa kwake, kwa jina langu uweza wake utatukuzwa. Yeye ataniita, wewe ni baba yangu, Mungu wangu, mwamba wa wokovu wangu. Kiitikio.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya,
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Haleluya.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 16 hadi 21. Wakati huo Yesu alifika Nazareti, mahali alipolelewa, na kama ilivyokuwa desturi yake, alikwenda kwenye sinagogi siku ya Sabato, akasimama ili asome. Naye akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua kile chuo, akakuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakikunja kile chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Naona sauti ni chache kuliko idadi ya watu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, kwanza naomba niwakumbushe kwamba leo hatutakiwi kuwa wanyonge. Mkumbushe jirani yako, mwambie changamka. Kwa sababu leo sio siku ya kuwa wanyonge tena. Yule aliyetuletea nguvu, aliyetutia nguvu na kutuimarisha tuamke tena, tusiwe wanyonge, ndiye ambaye tunamshangilia leo. Tunamshangilia Yesu aliyetukomboa na kutangaza ushindi kwa njia ya msalaba. Msalaba huu mtakatifu ndio unaotukumbusha fahari hiyo kwamba sisi ni wenye nguvu, ni wenye tumaini, kwa sababu mwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitumia hiki chombo katika kutukomboa. Kwa hiyo leo, na ndugu zangu, nafikiri tunatakiwa kuwa na nguvu zaidi kuliko hata siku nyingine ambazo tumezoea kukua. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tutafahamu kwamba katika historia ya uumbaji wetu, Mungu alivyotuumba, alipowaumba wazazi wa kwanza na kuwakabidhi bustani ya Edeni na kanuni zote ambazo walipewa, baadaye waliingia kushawishiwa na Ibilisi ambaye alitumia mazingira ya mti uliokatazwa pale bustanini kuwafanya wamuasi Mwenyezi Mungu. Nafikiri tunajua vizuri maandiko, sio? Mti ambao ulikuwa ni wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa katikati ya bustani ambao walizuiliwa Adamu na Eva, wazazi wetu wa kwanza, wasile matunda yake. Shetani aliingilia hapo hapo na akawadanganya wakamwasi Mungu kwa kutumia ule mti, kula matunda ya mti ambao umekatazwa. Kwa hiyo shetani alileta mapinduzi na akatuharibia maisha kupitia mti. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alipoona tunaendelea kunyanyasika katika dhambi, na yeye alitumia mazingira ya mti huo huo kumshinda shetani, kumshinda Ibilisi. Na sasa sisi tuko huru, si watumwa tena. Tumpigie Mungu vigelegele na makofi. Na kwetu sisi, kwa sababu Kristo alimshinda shetani kupitia mti wa msalaba, si kila tunapoona msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametundikwa juu yake, tunauona wokovu, tunauona ukombozi, tunaiona fahari, tunaiona nguvu, tunaiona heshima, tunaona tuzo. Kwa hiyo tunajisikia ni washindi. Hakuna hata mara moja mshindi anakuwa mnyonge, labda nyinyi Waiboya. Hata mara moja aliye mshindi hawi mnyonge. Nyinyi fikirini katika mashindano mbalimbali, kwaya mmeenda kwenye mashindano fulani, mmetoka washindi, ni wa kwanza, mnarudi mkiwa wanyonge? Ndo mnarudi na nyimbo zile, mnajua watu wakitokaga huko wana furaha, wanarudi oyo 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 oyo, au mtarudi na nyimbo za furaha. Na kama kuna mtu ambaye mlienda kumwakilisha, mna taasisi mmeenda kuwakilisha, au kuna ambaye anatakiwa wapokee kwamba mmeenda kule mmefanya vizuri, ndio mnarudi ongo baba, ongo baba, tewa yako timu ya, mna nguvu zote, sio? Sasa mimi siwezi kuelewa Kwa nini muwe wanyonge katika nafasi hii? Ndugu zangu wapendwa, msalaba unapotutembelea leo na tunapokuwa mbele ya msalaba, sisi kwa kweli tunatakiwa tutoe uchovu wote, unyonge wote, huzuni zote, tubaki tu na furaha, nguvu, amani, ushindi na mambo kama hayo. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa mbele ya msalaba. Ndugu zangu wapendwa, kila tunapoutazama msalaba tunauona ushindi, tunauona wokovu. Kwa hiyo sisi si wanyonge tena. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia katika masomo yetu, Mwenyezi Mungu anatuonesha jinsi gani tunatakiwa kujivunia tunapokuwa mbele ya msalaba. Mbele ya msalaba. Mtume Paulo katika nafasi hii anatutia moyo katika ujumbe wake kwamba tuendelee kulifurahia pendo la Mwenyezi Mungu ambalo limemiminwa ndani ya mioyo yetu. Tulifurahie pendo la Mwenyezi Mungu ambalo limemiminwa ndani ya mioyo yetu, kwa sababu sisi sasa tuna uhakika, tuna tumaini ambalo haliwezi kutuaibisha, tumaini ambalo halitahayarishwi, kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka tena kama sehemu ya familia yake kupitia kifo au mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni tunajiona sasa, baada ya kutenda dhambi kupitia wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, tulikuwa wanyonge tukajitenga. Mtakumbuka hata kile kisa, sio? Adamu na Eva walipoharibu pale bustanini, kwanza walijigundua kwamba wako uchi, sio? Mnajua teolojia yake, kuwa uchi ni kujiona hufai, yani huna lolote, yani ni mtupu, huna lolote. Wakajifunika majani, sio? Wakaenda porini wakajificha, hawana hamu tena ya kuonana na Mungu aliyewakabidhi bustani. Maanake wanajiona yani ni ovyo, yani hawana lolote. Kwa hiyo kutoka pale ilikuwa yani sasa na Mwenyezi Mungu urafiki umepotea na hawawezi tena kuwa na nguvu ile ya kusimama mbele yake. Lakini Mungu aliendelea kuthamini kazi yake ya uumbaji, akaona nisiwaache hawa wanadamu niliowaumba wakaangamia, wakapotea, lazima nifanye jitihada za kuwarudishia uhusiano wangu. Akaamua kumtoa mwanae wa pekee, tena aliyemtangaza kabisa, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyo huyo ambaye anapendezwa naye zaidi akamtoa afe msalabani. Ungekuwa wewe una hana mwinga tu, ungetoa? Sasa kuna kijiji fulani wale watu ni waovu sana. Sasa toa mwanao huyo uliye naye ni mmoja tu, hana mwinga tu, peleka, yani katolewe sadaka, kafara. Unaweza? Hata kama una wana wadatu watai wahanu, lakini wakwambie toa tu mmoja tu. Sasa wewe atoe nani? Sasa mwanae pekee ambaye Mungu ampendezwa naye, ambaye angetamani aendelee kumuona daima, ndio huyo anasema anamtoa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ndugu zangu, na tuliokombolewa ni sisi. Sasa sielewi kwa nini mna shingo zimepinda hivyo. Ona, waone. Ona. Ona walivyopinda. Mgeukie jirani yako, ona alivyopinda shingo. Utaelewa. Kwa nini? Nyosha, shika kichwa hicho, mnyoshe vizuri anyoke. Hatakiwi kupinda hivyo tena. Tunapinda shingo kwa sababu bado tunaendelea kuwaza ya zamani. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alivyoteswa msalabani akafa na kufuka, alipotangaza ushindi tu, tuliitiwa moyo, tukaambiwa ikiwa mmefufuliwa pamoja na Yesu, pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu ambako Kristo anaishi. Sasa nyinyi saizi wangivihoza huyu Kikoba, ada, ulasi wangu, samba zangu. Ndio maana hata wengine hawapo humu ndani. Ni ajabu sana, kwa sababu yani bado wanaendelea kuishi katika manyanyaso, yani bado wanaendelea kuishi katika mambo ya chini. Yafikirini yaliyo juu. Sisi tunafikiri habari ya yaliyo juu, habari ya kilimo. Ndugu zangu wapendwa, kwani nani anayetuwezesha? Si ni Mungu mwenyewe? Si ni Kristo mwenyewe? Kilimo tutashindwa kwa sababu leo tumefika kwenye msalaba? Haiwezekani, haiwezekani. Kristo ndio nguvu yetu, na mimi naamini unaweza ukashangaa walioenda kulima leo nguvu zao ni chache. Tutakaoenda kupiga jembe kesho baada ya kupata nguvu kwa msalaba, tutalima pakubwa kuliko walioenda leo. Wanafikiri kwamba pengine kwamba siku ya leo haitakiwi ipotee bure, kwa hiyo ngoja nikalime. Utashangaa au dadafulikolo pepi au iko ihuba matenya tu labda huko polini huko. Hata na bahati njema mimi nawaambieni kuna siri moja, Mungu ukimpa nafasi anakupa nguvu ya ajabu. Na mimi nawaambieni, mpeni Mungu nafasi katika maisha yenu, onesheni kwamba bila yeye hatuwezi. Hakika anakutia nguvu na anakufanikisha katika maisha yako. Usione kwamba ni hasara kuwa na Mwenyezi Mungu hata siku moja. Kuwa na Mungu kuna faida kubwa sana. Watu hawajui tu siri ya mafanikio katika maisha. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tuko na Yesu aliyeteswa msalabani. Tunapoutazama msalaba, kwa imani ya mtu ambaye haelewi vizuri, anauona mti na picha tu ambayo haieleweki, lakini sisi wenye imani hapa tunamuona Yesu aliyetutia nguvu, aliyetukomboa kutoka katika utumwa. Na hata tutakapopata nafasi ya kuongea na Yesu katika msalaba wake, daima tunamwambia Yesu yule yule ambaye ametukomboa, ambaye ni hai, yeye ambaye ni jana, leo, daima na milele. Hatuna wasiwasi katika hilo. Na hata siku moja usikubali kupotoshwa na yeyote anayesema nyinyi Wakatoliki mnaabudu msalaba, mnaabudu sanamu. Mwambie pole sana, hujui utendalo. Sisi tunaelewa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata wale ambao pengine tunafikiri, mara nyingine unaweza kuona kuna wengine wanatia shaka katika imani yao. Moja ya nyimbo katika nyimbo nilizokuwa nimeziandaa, nilizokuwa tunasikiliza hapa ni Wakatoliki, lindeni imani yenu, msibabaishwe na mambo ya wengine. Maana wengine wana mambo yao ambayo pengine mara nyingine huwa wao wenyewe hawayaelewi. Hawaelewi, yani unaweza kushangaa kuna jambo analoweza kushawishi wewe, ukimbana vizuri akueleze, yeye mwenyewe haelewi vizuri. Sasa lakini ngoja kwanza nikaudie vizuri, nikaisema wewe unachokielewa tulia nacho, na amini kwamba kwa hiki ninachokiamini Mungu ananibariki, Mungu ananipokea na Mungu ananiwezesha. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tutakuwa na ibada ya kuabudu msalaba. Ni kama vile tunavyofanya siku ya Ijumaa Kuu. Na huu msalaba umetembelea ni kwa kila baada ya miaka 25. Kwa hiyo waliokosa leo hawatakuja kupata mpaka miaka 25 ipite. Ni hasara gani hiyo? Hakika mimi nawaambieni nyinyi mliofika leo mmepata bahati ya kuonana na Yesu msulubiwa katika msalaba wake. Aliyekosa hataipata mpaka miaka 25 ipite. Kwa hiyo kama amekosa leo 2025, asubiri 2050, mtakuwepo. Hasara hiyo umeshakosa hiyo. Umeshakosa, yani kama ni fursa ambayo ni ya pekee. Ndiyo misalaba tunayo kila wakati, na leo niliwaambia wale wote, kila familia andaeni misalaba. Katika adhimisho hili na ibada hii tutakuwa na nafasi ya kubariki misalaba yetu tunayoishi nayo nyumbani, na kama wengine hawana, sijui kama wamenunua na nini, basi walau baraka ya msalaba wa Jubilei itasambaa kwenye familia zetu kupitia hiyo. Lakini mnaopata si ndio nyinyi mliofika, sio? Aliyekosa ndio amekosa, maana yake ni changamoto. Lakini Kanisa linapoweka nafasi ya walau kupata baraka ya chombo cha ukombozi, msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, manake tulitegemea watu wote wajitahidi kutokea na kutumia hiyo fursa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunalishangilia pendo la Mwenyezi Mungu alilotupenda upeo, akaamua kumkubali mwanaye afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Tufanye nini leo? Tunaalikwa kuhuisha ukombozi wetu. Na waalikeni kwanza tuwe na furaha yote bila kujibakiza. Jamani, tuwe na furaha yote. Mkumbushe jirani yako walau hata kwa kuzuga awe anatabasamu, maana ukombozi unahuishwa kupitia msalaba mtakatifu. Leo ujione kama ni yule aliyekombolewa siku hiyo hiyo, siku ile ya ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ujione sasa dhambi zangu ndio leo zinatoka, mimi ni sio mtumwa tena. Yupo aliyenipambania, mwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyening'iniza hapa msalabani. Kama nilikuwa nastahili adhabu ya viboko, sio nani, yeye ndio alikula viboko mpaka mwili unachanika, sio? Lakini vile inatakiwa ule wewe sasa usifurahi kwamba jamani, aliyeniokoa siku ile ndiye ambaye amenitembelea. Nina furaha gani hiyo? Nyinyi mlishuhudia waliigiza wale wa Marekani ule mkanda wa Yesu, The Passion of Christ, Namna Yesu alivyokuwa anapigwa, namna alivyokuwa anadhihakiwa, namna alivyokuwa anadondoka. Ile adhabu ndugu yangu ilikuwa ni ya kwako wewe na mimi kwa dhambi zetu, lakini yeye alikubali akafa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe. Wewe mwenzangu unaweza, hata rafiki uliye naye, nyi wanakwaya, mara nyingine mnaimba, yani kuna mmoja asipokaa na mwenzake aliyezoeana naye hata kuimba haimbi vizuri. Sasa unaenda wikala nukito. Sio wewe wikala yula. Haya, sawa. Yani nataka kugusia habari ya urafiki. Huyo rafiki yako ambaye mkiimba mnaendana sauti, akiwa na adhabu kwenye vikoba, unamsaidia? Akiwa na tatizo fulani ambalo yani ana shida, anatakiwa kutiwa lock up, uko tayari kusema rafiki yangu tulia nyumbani, mimi nitaenda kufungwa kwa niaba yako? Haiwezekani. Au yule rafiki yako ambaye ndo kwanza ndo labda ni mwenyekiti wa kile kikao cha kuwasema wengine, sasa kuna tatizo limetokea au amesutwa mmoja wenu, sasa naomba tusutwe wote twende tukasutwe wote, hapa tutakusaidia kujibu. Yupo hapo, ndio marehano yanapotokea. Sasa kawa zitangetange yume kama ulivyokuwa unajitahidi kutuongoza kwenye kikao, kafanikishe kujibu hivyo hivyo. Ndugu zangu wapendwa, urafiki wetu daima ni wa kinafiki sana, na ndio urafiki wa kibinadamu. Yaani tupo tunaweza kushirikiana katika mazingira ambayo ni ya raha, lakini sio katika mazingira ya kutoleana sadaka, kuonesha na kudhihirisha upendo. Watu wa ndoa mnaishi pamoja mambo mengi na mliahidi pamoja hapa. Yupo ambaye yupo rahisi kubeba matatizo yako kirahisi rahisi hivi, yani umeshughulika huko, we mwanaume umeshughulika huko, umesababisha matatizo, mke wako anasema usijali mume wangu, wewe ndio ubavu wangu. Sasa yale ulioforotoa kule naenda kuya, mimi nitajita, wewe tulia nyumbani. Yupo Hata kama hapa mlisema katika shida na raha, katika magonjwa na afya, hapo utawea seseni kangalake kama sese kangalake. Na mara nyingine unaweza usiseme kwa sauti, ila kimoyomoyo, sakabe hizo hamna, akome yeye mwenyewe. Na mara nyingi ani yake sio. Mara nyingine unaweza ukasema na kwa watoto kabisa, nye ili baba yenyewe chengi muone mpuli yake mwaza mkana kuhelela akaangale huko akiti hiki. Ndugu zangu wapendwa, ni Yesu peke yake ndiye aliyekubali kufa kwa ajili ya rafiki zake, tena wa dhambi.
Mmesikia kwenye masomo, kwenye somo, sio? Yaani kwamba ni ngumu sana mtu kufa kwa ajili ya mwema. Lakini yeye aliona ni rahisi kufa kwa ajili ya waovu. Jamani, kila mwovu ana adhabu yake. Ndiyo, mimi nimeshuhudia kule Nyombo nikiwa mdogo, yaani wanavyomsulubisha muovu, mwizi. Afu nyinyi Waitikula pengine nikimtaja huyu mtu mnamfahamu, niliwahi kushuhudia, ila basi siwezi kusema kwa sababu sasa inaonyesha bado anaishi kwenu kule. Yaani wewe watesaji wale walikuwa wa ajabu. Yaani jamaa mmeanza kuna mimi sijasema. Aliiba, alikuwa anaiba kuku za watu. Sasa wanafunga, wanamkunja hivi. Mnaifahamu ile nani joki lile la ng'ombe. Ile huwa inatakiwa kufunga ng'ombe wawili, yani unafunga zile tunaita nini? Straw, skei na straw. Ya ile kamba ile. Sasa inatakiwa ufunge ng'ombe wawili, mmoja huku mmoja huku. Sasa wao walikuwa wanatumia lile joki lile, wanamfunga mtu, wanalipachika hapa miguuni, alafu upande mwingine wanapachika shingoni, wanasema vilingika. Unaweza? Na litoki. Vilingika na litoki. Kweli yale mateso, na wananyuka. Na ilikuwa huwezi kuvilingika sehemu tu ambayo ipo tu, wanamwaga kwanza maji kusudi utoke kituko. Haya ni mateso ya kawaida sana ambayo mwizi anayestahili kwa sababu ya wizi wake, wanataka kumkomesha. Ndugu zangu wapendwa, hiyo ndo ambayo ilitakiwa kila mtu apewe kadiri ya mastahili yake. Lakini mmoja aliamua kujitolea, aliachilia umungu wake, akaona si vema kung'ang'ania umungu wake, akashuka duniani, akautoa ubinadamu wenye udhaifu. Ukiwa binadamu ni shida, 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 shida juu ya shida, sio? Akakubali kuishi na sisi na akafanya yote isipokuwa hakutenda dhambi. Akaamua kukubali kuingia katika fedheha ya kuteswa mpaka anakufa msalabani, kupigiliwa misumari. Hakika ni kitu ambacho kwa kweli hakuna binadamu anayeweza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tuimbe kwa furaha, tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteseka katika msalaba, aliyetukomboa, aliyetutia nguvu, aliyetuonesha upendo wa dhati, na anatufundisha na sisi tujitoe kwa ajili yake na tujitoe kwa ajili yetu sisi wenyewe pia. Baba, jitoe kwa ajili ya mke wako. Acha ubinafsi. Ni wanaume, acheni ubinafsi. Jitoe kwa ajili ya mke wako. Yaani hata awe na matatizo kiasi gani, mwambie wewe ni mke wangu, bila siwezi kukukubali kukuacha, nitakubeba. Na daima wale ambao wanatuhusu, rafiki zetu, binadamu wenzetu, ndugu zetu, tusiseme ni wazito, hata awe mnene kiasi gani. Beba. Beba. Kuna watu wanataniana huko. Beba, beba, hata awe namna gani, mwambie wewe sio mzito kwangu, nakubeba. Unabebeka. Na tuna kanuni hiyo kwamba ndugu yako usije kubali kugongomewa msalabani, sembuse sisi, anakushinda mke wako, anakushinda mume wako, haiwezekani. Mvumilie, mvumilie, endeleeni kurekebishana. Na hata kama ana matatizo kiasi gani, beba. Hiyo ndio sadaka aliyotuachia Bwana wetu Yesu. Anatufundisha hapa, mbebe, mbebe. Huo ndio msalaba wako. Sabe si bebe wapi? Beba, beba. Unakuwa kama yule nani, yaani msiwe kama kuna nani, mtu mmoja yeye aliona mchungaji amealika kwamba jamani, na waombeni muende kama vile Yesu alivyotualika, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Yesu alituambia nami nitawapumzisha, ileteni mizigo yote kwangu. Sasa mchungaji kaamua kutumia hii nukuu kuwaalika watu, kila mwenye mzigo aenda kabebe akalete kanisani, kwa sababu Yesu ndio anambebea. Siku ya pili Kuna jamaa mmoja alikuja kwenye na likapu, yale mavikapu ya mianzi yale. Kwenye lihivi. Aisee, mampimbi upo vizuri. Kwenye lihivi. Alikuja kwenye lihivi amebeba mke wake. Ndio mzigo wa nyumbani huo. Anakuja mbeba, huku mzigo kwa nengu. Jamani mwenzenu, mzigo wangu ndio huyu hapa huko nyumbani. Nimeuleta, nataka niukabidhi kwa Yesu. Sasa mchungaji akakosa nguvu. Sasa uwe mzigo wa kanisa au namna gani? Wewe tulia pale, inatakiwa ujifunze namna sasa uishi namna gani na huo mzigo ili uweze kuwa mwepesi kubebeka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alitubeba wote na mapungufu yetu tulio nayo, tunaalikwa na tunaagizwa sisi wenyewe tuendelee kubebana. Kwa ziara ya msalaba hii, kila mmoja ajiweke nafasi ya kuwa tayari kubeba msalaba alio nao na asiupunguze. Maana kuna watu bwana wana kawaida ya kupunguza misalaba. Jamaa fulani niliwahi, si niwahi, walipewa misalaba tu ya kubeba, magogo yaliyotengenezwa msalaba. Kila mmoja wakaambiwa mnaenda nayo mpaka kijiji fulani, ni mbali. Akapewa kila mmoja msalaba ulikuwa. Wakafika sehemu na kila mmoja ameambiwa apitage yeye peke yake, na yani njia ni moja, lakini hutakiwi kuungana na mwenzako, yani au kushirikiana. Kila mmoja msalaba kwako, usipokee wa mwingine, na hata kama kuna hitaji la kutumia msalaba utumie wa kwako. Kufika sehemu fulani, kuna mto mkubwa unapita, na namna ya kuvuka huwezi kuruka, inabidi utumie huo msalaba kama daraja. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao hawakupunguza misalaba, walipofika pale, walipolaza tu misalaba, walivuka. Lile jamaa lilipofika pale, pima hata katikati ya kifiki katikati. Mama yangu, na umeambiwa huwezi kuazima msalaba wa mwenzako. Kwa hiyo ni jamaa yule tu, safari haikuendelea, aliishia pale, kwa sababu kutumbukia haiwezekani, shimo ni refu, msalaba ameshaukata, sijui yani haikuwezekana. Na kule mbele itakiwa atakayefika na msalaba ana tuzo, atakayefanikiwa kufika ana tuzo, na yeye alishindwa kwa namna hiyo tu. Jamani, acheni kukata misalaba. Mwambie jirani yako, acha kukata msalaba, tembea nao kama ulivyo. Tusipunguze misalaba tulio nayo, mbele ina tuzo, ndugu zangu, na ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atatukaribisha, atakwambia kwamba yani umekuwa mwaminifu kwa yale niliyokupatia, sasa karibu mwanangu upumzike. Uitikira ushu dada na kumsalaba kule ndio unatua tu. Nyewe mama mnao kutaka kuni, si nawafahamu sana. Labda kama mmeacha siku hizi. Lakini kutoka na kuni msituni huko, bonge la mzigo unaofika nao nyumbani, unapotua mzigo linalia ati ndio utaka ushu dada ndiye uwe. Sasa tunachotakiwa tutunze hiyo misalaba hata katika uzito wake, tufike kule ambako tunatakiwa kufika, ili tutakapofika tuseme ti ushu dada ndiye uwe. Halafu ndio unaingia wapi? Katika ufalme wa mbinguni. Tumpigie Mungu makofi. Ndugu zangu wapendwa, leo katika nafasi ya kuabudu msalaba, kila mmoja akumbuke ni nini ambacho anahitaji kukombolewa tena, kupiaishwa na ziara ya msalaba. Ukifika hapa, Kristo alikufa kwa ajili ya madhaifu yetu. Utaelekezwa namna ya kuabudu msalaba. Utagusa hapa. Unapogusa kwenye madonda ya Yesu, mwambie Yesu, Yesu ulitobolewa tobolewa kwa ajili ya dhambi zangu. Mpaka sasa mimi bado nina kiburi, nina majivuno, nina hasira zilizopitiliza, ninawachukia wenzangu, naomba unikomboe tena, nirudi kwenye mstari. Sawa ndugu zangu, uje uachilie mzigo wako. Yesu anatuita, njooni kwangu nyote, mizigo tulio nayo ndo kama hiyo. Jewa, hakuna wenye kiburi humu ndani? Hakuna wenye masengenyo?
Abangi tumulomo tulomo tuwelengita maketi kwa ajili ya kutozoa kwa ajili ya wayako nini. Tunawasema wenzetu vibaya, tunatenda mengi hapa ambao kikale uhizi tu, yani uhizi vitu vya wewe. Utakapofika hapa mimi bado ni mdokozi sana. Naomba Yesu unihuishe, ukombozi ule unijie tena. Mimi naomba niache wizi, naomba niache masengenyo, niache kiburi, niache wivu uliopitiliza, niache yote ambayo hayakupendezi na yaliyokupelekea wewe kuning'inizwa msalabani. Mungu Mwenyezi atujalie neema na baraka kupitia msalaba huu mtakatifu, msalaba wa Jubilei, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotupelekea kuwa na nguvu, kuwa na ushindi, kuwa na heshima mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye hadi sasa anaendelea kutusubiria katika ufalme wake. Awabarikini nyote, na kwa ziara msalaba huu kila mmoja atiwe nguvu ya kusonga mbele katika safari ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na wanadamu. E Baba wa huruma, tunakuomba.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu,
Msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu, alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuchukua misalaba yetu kila siku pamoja na wewe mkombozi wetu, kwa mapendo makubwa, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina. Nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele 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 mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele mbele. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika safari yote. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika safari yote. Na ubeba kijasiri, nasonga mbele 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 mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele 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 mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele mbele. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika hatari yote. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika hatari yote. Na ubeba kijasiri, nasonga mbele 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 mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele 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 mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele mbele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tazama uso wa Kristo wako, tumaini letu la pekee, aliyejitoa mwenyewe msalabani kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, ili kwa yeye toka mawio ya jua hata machweo yake jina lako litukuze kati ya mataifa, na kila mahali sadaka moja itolewe kwa enzi yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe na inueni Wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ndani yake ahadi zako za kale zinatimizwa, vivuli vinaipisha nuru, ulimwengu unajikuta umezaliwa upya, na ubinadamu unaumbwa, nasi tunapata kuisha maisha yetu. Kwa dhabihu yake mara moja kwa wote pale msalabani, alitaka kuwakusanya watoto wako wote waliotawanyika kuwa pamoja na kuinuliwa juu katika utukufu. Mzaliwa wa kwanza kati ya wengi, anaeneza mbele yetu tumaini la furaha ya milele. Na kwa sababu hiyo, Bwana, tunakutukuza pamoja na malaika na watakatifu wote, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Bwana, tukiwa tumeimarishwa na mkate wa mbinguni, tunakuomba kwamba kwa kushikamana daima na Injili ya uzima tupate kuwa chachu ya uzima kwa njia ya wokovu aliyotuletea Bwana wetu Yesu Kristo kwa mateso, kifo na ufufuko wake pale msalabani kwa ajili ya familia ya binadamu. Tunakuomba utujalie neema na baraka tele za ziara ya msalaba huu, ili kila mmoja aweze kuuisha maisha yake ya kiroho akikutukuza wewe kwa mwenendo wake mwema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu matumaini yenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa ndani mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirishwe milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, tunakuomba ubariki msalaba huu, maana ulitumia msalaba kuiokoa dunia na enzi ya pepo wabaya. Kwanza mshawishi wa dhambi alifurahi kwa sababu mtu wa kwanza alivunja amri, akala tunda la mti uliokatazwa katika, lakini mwisho ulimshinda katika mti. Msalaba huu utakaswe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msalaba huu uwe alama ya wokovu kwa watu wako hawa, uimarishe imani yao, wabidishe kutenda mema na uokoe roho zao, wafariji, walinde na kuwakinga na silaha kali za adui. Wanaosali na kuinama kichwa mbele ya msalaba huu kwa ajili ya Bwana wetu, wajaliwe salama ya mwilini na rohoni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tie baraka yako sanamu hii ya Bikira Maria ambaye alitumika na Mwenyezi Mungu katika kuukomboa ulimwengu kwa kumzaa mwanao Yesu Kristo aliyeteswa na kufa msalabani. Tunakuomba utujalie neema ya kuendelea kuunganika na Mama Bikira Maria tunapoitazama picha hii, ili aendelee kutuombea, tuendelee kueneza ukombozi ule ule ambao Kristo aliufia msalabani, na hatimaye tuweze kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi uliye asili ya kila baraka, tunakuomba ushushie baraka yako misale hii ya Kiroma ambayo watumishi wako tutaitumia katika maadhimisho ya misa takatifu.
Tukikutukuza wewe kwa sala na maadhimisho hayo mbalimbali, tunakuomba utujalie neema na baraka tunazohitaji tunapotumia kitabu hiki kilichoandaliwa na kuratibishwa vema kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tujaliwe kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho, tukujue wewe, tukupende, tukutumikie kwa sadaka kama vile mwanao alivyojitolea kwetu kwa kufa msalabani, nasi tujitoe kwa ajili yako ili tuweze kupata wokovu siku ya mwisho kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa vile tumebariki vitu hivi tukiwa na msalaba mtakatifu, basi kila mmoja atagusisha kile ambacho tumebariki katika msalaba mtakatifu, ishara ya kushiriki baraka hizi ambazo zimekuja na msalaba mtakatifu. Unapita unagusa kwa hiyo ambacho tumebariki, alafu unarudi katika ishara ya msalaba na kurudi. Karibu. Ita kwake walioelemewa na kuonewa na kuteswa na mizigo, awajalie upyaisho wa amani na imani, ili mngoje kwa matumaini kurudi kwake mwisho wa nyakati. Roho Mtakatifu ambaye katika mwaka huu wa Jubilei kuu amewajaza neema, awawezeshe kila siku ya maisha yenu kuhuisha yale mnayoshiriki katika imani.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Sifa na shukrani
Zitolewe kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu sasa na siku zote. Atukuzwe Bikira Maria, mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na Mwana